Mwanamke mmoja alifumaniwa akiwa ameiba kilo 5 za mchele na kuzificha mapajani katika duka moja la bidhaa mjini Nyeri. Yadaiwa mwanamke huyo aliingia kwenye duka hilo akijifanya kuwa mteja. Raia walioghadhabishwa na tukio hilo walimnasa na kutishia kumtia adhabu, lakini akanusurika baada ya maafisa wa polisi kuingilia kati. Kutoka kaunti ya Kajiado ni kuwa tukio lililotokea hapo Jumatano wiki hii ambapo msikiti uliharibiwa na kupelekea takriban vitabu 150 vya Qur'ani kuchomwa katika shule ya Olkejuado. Leo tume ya uwiano na maridhiano pamoja na shirika la Waislamu SUPKEM walitembelea shule hiyo ili kujionea hasara iliyopatikana na kuahidi kuujenga upya msikiti huo. Katibu mkuu wa SUPKEM Adan Wachu aliwataka Waislamu na Wakristo kuishi kwa amani. Na kutoka kaunti Kisumu, shughuli za kawaida zimetatizwa mjini Kisumu hii leo asubuhi baada ya wahudumu wa matatu kufanya maandamano mjini humo kulalamikia kile walichokitaja kama ufisadi miongoni mwa maafisa wa polisi wa trafiki. Waandamanaji hao waliharibu gari la polisi na lile la kubeba wafungwa, huku pia wakiwafurusha maafisa wa polisi wa utawala waliokuwa wakijaribu kuzima maandamano hayo.
At 5:30 a.m., which is next.
Tukisalia hapa Nairobi ni kuwa zoezi la shirika la Kenya Airways la kupunguza wafanyikazi wake limeanzishwa. Zoezi hilo lililoanza hapo jana linanuia kupunguza idadi ya wafanyikazi wa shirika hilo. Hata hivyo, shirika hilo limewapa nafasi wafanyikazi hao kustaafu kwa hiari au kusubiri kuchujwa mnamo mwezi huu. Ogoti Elaitha, Citizen Nipashe.